Tuna somo letu ambalo tunaliendeleza, lakini kwa sababu muda umeenda sana, nafikiri tutakuja kulimalizia wiki inayokuja. Tuone kama tutawezeshwa kuangalia vipengele kama viwili au kimoja kulingana na muda. Tunasoma ile Zaburi ya 119 mstari wa 6 mpaka ule wa 9 mpaka ule wa 16. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyo wangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ee Bwana, umeimidiwa, unifundishe amri zako. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zako zote za hukumu zote za kinywa chako. Nimeifurahia njia ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi. Nitayatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Amen. Somo letu liko kwa ajili ya vijana. Tunafundisha vijana wetu ili kwamba kwa baadaye tupate vijana walio safi. Ile wiki nyingine iliyotangulia tulikuwa na mwalimu aliyefundisha vijana. Nikaja na mimi wiki iliyofuata nikaja na somo juu ya vijana. Na somo letu ni jinsi gani kijana asafishe maisha yake. Kwa wale ambao hawakuwepo wiki iliyopita, hilo ndilo somo letu, jinsi gani kijana asafishe maisha yake. Tukasema kwamba hii Zaburi haijulikani mwandishi wake. Nitapita kwa haraka kwa sababu nilikuwa nimeshapita huko. Haijulikani mwandishi, na ni zaburi ambayo ni ndefu sana kati ya zaburi zote. Hii ndiyo zaburi ambayo ni ndefu sana. Maana ya haya maneno machache, maana ya neno kijana. Kijana ni mtu wa kike au wa kiume ambaye hana umri wa ujana. Maana huu umri unatofautiana kulingana na mazingira, kulingana na nchi, kulingana na sehemu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna nchi zinahesabu kijana ni mtu kuanzia miaka 18 mpaka 45. Wengine wanasema kijana anaanzia miaka 16 mpaka 35. Wengine wanakuambia kijana ni kuanzia miaka 21 mpaka. Kwa hiyo ni mambo yako hivyo, hayana msingi kamili. Lakini ujana kuna mambo sasa ambayo yanamkamilisha kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya kusafisha ni kukifanya kitu kilichokuwa kichafu kionekane kuwa kizuri, au kuondoa uchafu kwenye kitu kichafu. Njia au maisha. Maisha ni hali ya mwanadamu ya kila siku, ya yale mambo tofauti anayopitia. Hayo ndiyo maisha, ni hali ya mwanadamu ya kila siku katika yale mambo anayopitia, zile changamoto anazopitia, hayo ndiyo maisha. Lakini nikasema kuna mambo muhimu ambayo yanamueleza kijana. Nikataja jambo la kwanza, utambuzi. Nikasema ili mtu aanze kujulikana, aanze kuonekana kwa watu kwamba huyu ameingia katika hali ya ujana, tutaona utambuzi, ameanza kujitambua.
Ni kijana ambaye sasa amefika mahali ameanza kujitambua, ameanza kufanya mambo ambayo yanaachana na hali ya utoto, ameanza kufanya mambo ya kuelekea utu uzima. Pili, tukasema maamuzi. Kijana ni mtu ambaye anaanza kufanya maamuzi, ana uwezo wa kufanya maamuzi, ana uwezo wa kuamua, kuchukua decision. Tatu, uelewa. Kijana ni mtu ambaye anakuwa mwelewa wa mambo. Mtu anapokuwa mtoto, wakati mwingine mambo mengi anakuwa haelewi, lakini anapofika umri wa ujana anaanza kuelewa. Kuna vitu anaanza kuvielewa, anaanza kujua kufanya hiki ni vibaya, kufanya hiki ni kibaya, nikifanya hiki nitakuwa nimekosea. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukasema la nne, kijana ni mtu ambaye anakuwa na uwezo wa kujenga hoja. Mko sehemu mnaongea, mtu amekuwa kijana, ana uwezo wa kutoa mawazo yake na yeye anajenga hoja na anaisimamia hoja yake, anayasimamia mawazo yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana katika familia, kama una watoto wameingia kwenye umri wa ujana, unapotaka kufanya kuchukua maamuzi yoyote lazima uwashirikishe, uwasikie na wao wanasema nini. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu unaweza ukachukua maamuzi alafu ikaja kuleta tafaruki kwenye familia, kwa sababu kuna vijana humo wa kike au wa kiume, na wao wameanza kuwa na uelewa, wana uwezo wa kujenga hoja. Sasa ukichukua maamuzi kabla hujawashirikisha inaleta shida wakati mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kama ukiwashirikisha, mnachukulia maamuzi pamoja, pamoja na kwamba wewe ndiye mzazi, una mamlaka ya kuamua, lakini yale maamuzi yatakuwa yana ushirika ndani yao. Watajua kile alichokifanya baba alituambia, alitushirikisha, tunaelewa, tunajua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna ushawishi. Jambo la tano, kijana ni mtu ambaye anashawishika. Kama vijana wengi wanaharibikiwa maisha ni kwa sababu ya ushawishi. Ushawishi ndio wakati ambao vijana wanaharibika, maisha ya watu yanaharibika sana katika kipindi hiki cha ujana, sababu kijana anashawishika afanye hiki, anatamani afanye na hiki, akiona mwenzake anafanya na hiki anataka na yeye afanye, akiona na huyu mwingine anafanya na haka na yeye kwanza ajaribu. Kwa hiyo vile anavyoenda anashawishika shawishika, unajikuta anaenda anaharibika haribika kidogo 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 kidogo. Ulikuwa na kijana mzuri, mtoto wako ulikuwa unampenda, ulikuwa unamtegemea, amekuwa mvuta bangi, amekuwa mlevi wa kupindukia, amekuwa malaya wa kutupa, ameshawishika katika ujana, aidha makundi, aidha marafiki zake wa karibu, aidha ameona, ameiga, anataka aige kwa mtu mwingine ambaye anamuona. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikasema siku ile, haya yote tunayoona vijana wetu wanafanya, mara anavaa nguo azikae kwenye kiuno, ni mambo tu ya ujana tu. Labda aliangalia akaona msanii amevaa nguo imeishia humu, na yeye anataka avae kama ule msanii. Ameona msanii amefanya hiki, na yeye anataka afanye vile. Ameona mchezaji wa mpira ameweka hereni, na yeye anataka aweke hereni. Huku na yeye anajiita mimi ni superstar, mimi ni superstar. Aliona msanii mmoja, sijui ni msanii, sijui ni mchezaji, amefuga nywele nyingi sana, na yeye anataka afuge nywele. Hataki kuchanua tena nywele. Kichanuo na yeye wameshagombana.
Ushawishi. Kwa hiyo maisha ya ujana yanashawishika na mambo mengi sana, na ndio maana vijana wengi wanaharibikiwa kwa sababu ya ushawishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna jambo lingine la sita, ukomavu wa akili. Kijana ni mtu ambaye akili yake inaanza kukomaa, na ndio maana anafanya haya yote. Nikasema siku ile kwamba kijana, mtu anaitwa kijana hawezi tena kufanya vitu vya mtoto wa miaka 5. Kwamba ukamwona mtoto wako ana miaka 18, 19, 20 ananoga na vitepe, utaanza kujiuliza maswali, huyu mtoto wangu kweli zimo huyu? Unakuta kabisa analala na kaka yake, aseme huyu ndo bwana yangu huyu. Ametandika kakitenge. Lakini kama bado ni watoto wadogo wa miaka 4 5, inaeleweka. Ni kila mtu amepitia huko, kila mtu amefanya hivyo. Tena anamtaja kaka yake ndo bwana yake. Mimi nitaolewa na fulani. Huyu naye anasema mimi nitaolewa na fulani. Ni vitu vinaeleweka kwa sababu umri wao unaruhusu kufanya hayo. Lakini wana miaka 18, binti ana miaka 18, kaka yake ana miaka 12, anasema mimi nitaolewa na kaka yangu fulani. Taanza kujiuliza huyu zimo. Kwa nini ni mtu ambaye amefikia umri wa ukomavu wa akili, lazima aanze kujitenga na mambo mengine. Afike wakati aanze kuona mimi siwezi kufanya hiki, siwezi kufanya kile, siwezi kufanya na hiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Vile vile kijana lazima awe na nidhamu. Na nidhamu. Nidhamu kwa lugha nyingine ni utaratibu. Kijana lazima awe anafanya vitu kwa utaratibu. Awe na nidhamu ya kufanya vitu. Nidhamu ni utaratibu, ni adabu, vitu kama hivi. Alafu kuna kitu kingine kwa kijana ambacho tunakiona ni uwajibikaji. Kijana anapaswa kuwa mtu ambaye anawajibika, anajituma. Kwa sababu kwenye ujana ndo mtu huwa anatangaza nyota yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyota ya mtu inajitangaza rasmi kwenye ujana, kwa sababu kwenye maisha ya ujana ndo mtu anachukuaga orientation ya maisha yake. Unayaelekeza maisha yako. Kwa hiyo utaelekeza maisha yako kwa sababu uliwajibika. Kile kitu ambacho moyo unatamani ufanye, unajisikia, mimi najisikia kupenda kuimba sana. Lazima utaanza kuwajibika kuimba. Unaanza kuwajibika. Mimi najisikia kuhubiri. Lazima ufanye hatua uanze kuwajibika katika kuhubiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hayo ni mambo kadha wa kadha ambayo yanambeba kijana. Sasa tukirudi kwenye lile andiko letu ambalo linasema jinsi gani kijana ayasafishe maisha yake. Na hilo ndilo somo letu. Kwa nini huyu mtunga Zaburi anaanza maneno haya kwa kuuliza swali kwamba ni jinsi gani kijana anavyoweza kusafisha maisha yake. Ameanza kwa kuuliza maswali ama aliandika kwa mtindo huu wa kuuliza maswali kwa sababu ni mtu ambaye amepitia maisha haya ya ujana na anajua changamoto za ujana, anaelewa maisha ambayo kijana anapitia. Sasa anafika mahali anaanza kujiuliza haya maswali, anasema ili kijana aweze kuishi maisha mazuri, maisha yaliyo safi, ni nini anachotakiwa kukifanya? Bwana Yesu atusaidie sana. Ili kijana aonekane ni kijana mzuri ambaye ameokoka, ni kijana ambaye ana neema ya Mungu, ni nini anachotakiwa kukifanya? Ndiyo sababu akaanza kwa kujiuliza maswali, jinsi gani kijana aisafishe maisha yake. Akapata jibu la kwanza, akasema kwanza ni kwa kutii. Kwa hiyo andika kipengele cha kwanza, utii au kutii. Kipengele cha kwanza ni kutii. Kijana atasafisha maisha yake kwa kutii. Nafikiri tutaishia hiki kipengele kimoja leo. Tukisoma ile Samueli wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 22 na ule wa 23. Wewe unayeandika andika tu Samueli wa kwanza 15, 22 na 23. Neno la Bwana linasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, na yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Amen. Kutii. Mfalme Sauli akaambiwa na Bwana kwamba ninakutuma uende ukapige yule mfalme wa Ai, alikuwa anaitwa Ogu, ukapige hawa watu, teketeza mali zote, uwa watu wote utakao wakuta huko, nchi yao yote teketeza, wala sitaki ulete kitu hata kimoja. Sauli akaenda, wakaingia kwenye vita, mkono wa Bwana ukawa juu yao, wakawapiga wale watu wa Ai. Lakini Sauli alipomwona yule mfalme wa Ai, akamwona ni kijana mzuri mwenye uso mzuri, amependeza sana, akasema huyu msimuue, tutampeleka mateka. Akawaambia na wale wanajeshi kwamba mkiona ng'ombe mzuri amenona, mleteni pamoja na nyie. Mkiona kondoo mzuri, mleteni, huyo tutaenda kutoa dhabihu kwa Bwana. Lakini kumbuka, Bwana ameshamwambia, mimi sitaki mniletee huko sadaka, sitaki mniletee huko mateka. Nataka hawa watu wote teketeza kabisa. Unajua Mungu wakati mwingine kama ungekuwa huu wakati Wamarekani wangekuwa wameshamfungulia kesi ya genocide. Bwana Yesu atusaidie sana.
Lakini Sauli akashindwa kutii sauti ya Mungu. Sikiliza vizuri. Je, hivi mtu kumletea Mungu sadaka ni vibaya? Eh? Sio vibaya. Sauli anaenda anasema, hawa ng'ombe wazuri hatuwezi kuua, tutampelekea Mungu sadaka. Hawa kondoo wazuri wanono, na Mungu anapenda hawa sadaka nzuri nzuri, tutampelekea Mungu sadaka. Lakini kupeleka wale kondoo mbele za Mungu, Mungu akasema akaenda kwa Samueli akamwambia, nenda mbio, nenda haraka kwa Sauli umwambie, mimi sijamtuma niletee sadaka huko, wala sikumwambia amlete yule mfalme wa Ai akiwa hai hapa. Nilitaka ateketeze hili taifa lote. Na kwa sababu alishindwa kutii sauti yangu, na mimi Mungu nimemkataa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo inakaa kwa maisha ya kijana anayetii. Na kutii kuna aina mbili ya utii. Aina ya kwanza, tunatii wazazi. Kama vijana tuliokoka, kama vijana ambao tunatamani kusafisha maisha yetu yakae sawa, yakae salama, lazima tuwatie wazazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema waheshimu wazazi wako ili siku zako zifanye nini? Eh? Ili siku zako wewe ziongezeke hapa duniani, unatakiwa kuwatii wazazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua wakati mwingine vifo vinavyotokea kwenye familia zetu tunabaki tunalaumu, hey, wachawi wameloga, wachawi wamefanya hivi. Tunashindwa kuelewa kwamba kuna mambo ambayo tunajiloga wenyewe kama vijana. Wewe kijana sio mtii kwa baba, sio mtiifu kwa mama, sio mtiifu kwa viongozi wa kanisa. Sasa unatamani hizo baraka zitoke wapi za maisha yako? Utaendeleaje na maisha? Kwa hiyo baba akikuona tu ni uchungu ndo unajaa moyoni. Mama akikuona tu ni uchungu umejaa moyoni. Na huu ujumbe, kuna ujumbe ambao nilipewa kwa ajili ya familia nyingi ambazo ziko Marekani na Ulaya zimebeba uchungu mwingi sana. Nafikiri huu ujumbe sijui nitaufanyia video niwapelekee watu, kwa sababu nasikia huu ujumbe umeshanisumbua sana. Niliupewa toka mwaka jana, nimekaa nao lakini umeshanichosha. Kuna familia nyingi zinaishi kwa uchungu. Uchungu kwa wazazi, uchungu kwa watoto. Yaani unakuta familia inaishi kwa uchungu siku zote. Kwa hiyo kama unataka wewe kijana maisha yako yawe mazuri, uwatii wazazi, uwaheshimu wazazi wako, sikiliza mafundisho ya wazazi. Mtu mmoja anaweza akatusomea ile Methali sura ya kwanza mstari wa 8. Sura ya kwanza mstari wa 8.
Tunasoma Methali sura ya kwanza mstari wa 8, tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Mwanangu, yasikie mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako.
Ndio.
9. Kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwana ukisikia mausia ya baba yako na mafundisho ya mama yako, kuna kilemba Kilemba kinamaanisha umefunikwa, umefichwa. Hakuna ubaya utakao kupata kwa sababu unaishi ukiyafuata mausia, ukifuata sheria za Baba, ukitii kwa wazazi, umewekewa kilemba cha ulinzi juu yako. Haleluya! Ukifika nyumbani unaweza ukasoma hata Methali sura ya 3 mstari wa 12. Lazima uwatii wazazi. Na sehemu ya pili ya utii ni kuwatii viongozi, aidha viongozi wa kiroho, aidha viongozi wa serikali. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu hata hawa wana mamlaka ndani yao ambayo Mungu ameyaweka, wanaweza wakasema neno la baraka kwa ajili ya maisha yako ukiwa mtii. Bwana Yesu, Biblia inasema kwamba alipokuwa watu walimuona anakuwa katika kimo na akili, huku akipendeza watu na Mungu. Kwa hiyo alinyenyekea chini ya watu, alinyenyekea chini ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Paulo alikuwa na kijana mmoja ambaye alimpenda sana, alikuwa anaitwa Timotheo. Na kila wakati Paulo alipotaka kuongea na Timotheo, alikuwa anatanguliza neno moja, mwanangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukisoma ule waraka wa Timotheo unakuta sehemu Paulo anasema mwanangu Timotheo. Sio kwamba yeye alimzaa, lakini ni mtu ambaye aliadopt, alikuwa mwanaye wa huduma, akatii, akanyenyekea, akainuliwa na Mungu kwa sababu alinyenyekea chini ya kiongozi wake wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna baraka ambazo mtu anazipata kwa kunyenyekea chini ya viongozi wa kiroho. Sikiliza nikwambie, hakuna mwanadamu anayeinuliwa na Mungu tofauti ya kupitia mwanadamu mwingine. Wote unaowajua walioinuliwa walipitia binadamu wengine. Kwa hiyo Mungu ana watu ambao amewaweka tayari, na hao watu ambao amewaweka ndio watumishi wake. Sasa anachokuomba wewe kijana, ili uweze kuinuliwa kihuduma, uweze kufanikiwa, lazima ujifunze jambo moja: kutii, kunyenyekea, ili kwamba wakuinue. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu ataona kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, anaanza kukuandaa, anakuandaa, anakuandaa. Siku moja unainuliwa kwa sababu ulikubali kutii, ulikubali kunyenyekea. Kwa hiyo ni kipengele kimoja ambacho tunatakiwa kama vijana tuwatii wazazi, tuwatii viongozi wa kiroho, hata viongozi wa serikali, kwa sababu hata hao Mungu ndiye amewaruhusu wawepo. Na Mungu akubariki. Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Umepokea au hujapokea? Vijana mmepokea? Lakini na mimi bado ningali kijana. Sijazeeka ijapokuwa hivi zinatoka. Mahubiri haya yamenigusa na mimi. Haleluya. Inabidi tutii kabisa. Bila kutii hatutoweza kitu chochote. Hacha tusiponde muda. Tunaingia kipindi cha matangazo. Na kabla hatujaingia kwenye matangazo, hacha nimsimamishe mama mmoja.
Harambee inaendelea hata wiki ijayo, ukiwa na umepata utasema tu na mimi nimepata hivi, utaweka. Karibu mama, unataka kuzungumza nini? Karibu. Amena. Amena. Ndiyo. Mwandishi mama yule amezungumza ataleta nguo. Tamwandika na yeye. Lakini mambo haya tujitahidi wiki ijayo kabisa tuwe tumekamilisha. Basi karibu mchungaji tena kwa matangazo. Na akimaliza matangazo tutamwalika mchungaji Ramadhani, ataombea wagonjwa na atamkumbuka Mama Mikongo, na kisha hivyo mchungaji utakwenda kufunga ibada letu. Tubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu ameuliza akitaka kulipa kwa njia ya simu anaweza kutumia nani yule?
Atume kwa nani yangu, ku Cash App yangu. Na kama hana Cash App yangu nitampa baadaye, ataniona nitampa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana.